Live kupitia Global TV Online. Una kipi cha kuambia wana Simba leo mtakachokifanya katika uwanja wa Mkapa majira ya saa 10?
Leo kwa Mkapa leo hapa Lupaso leo hatuna shida. Mnyakyusa akasema tubike bukile ndaga. Leo tuje kufurahia pamoja. Kwa sababu leo imekuwa siku yetu kama ya sikukuu, tunaenda kufanya kile ambacho watu hawakitarajii. Tunaamini kabisa ndugu zetu wako mashabiki wa ndugu zetu Utopolo wapo wamegawanyika kwenye makundi mawili hadi matatu. Wapo ambao wanaosema kwamba sisi tunafungwa hapa hatuwawezi, lakini pia kuna wengine kwenye hapa kila tunavyokwenda muda unavyofikia wanasema kwamba tunashinda lakini hatuqualify. Kwa hiyo sisi tunawaambia tu kiufupi kwamba sisi hapa tunatoboa, na tukitoboa hapa hii ngoma watatuona fainali.
Hamkihofii kikosi cha Kaizer Chiefs ambacho mlicheza nao mara ya kwanza na mkafungwa mabao 4-0?
Hatukihofii kwa sababu mpira tunajua unavyochezwa. Mpira mtu anacheza chini. Tumefungwa magoli matatu ya kichwa na hayo magoli yote ya ajabu ajabu, kwa sababu wamepiga kona, tumeshindwa kuruka vichwa, wametufunga. Wakaja wakapiga faulo pembeni kulia, tukafungwa. Wakaja moja tu, wamecheza counter attack imepigwa ndani, kapiga kichwa mtu, tumefungwa na moja. Bahati mbaya Mohamed Hussein hakuona kanani. Kwa hiyo hatukufungwa goli la kimchezo. Sisi kule wamefanya walichokifanya, lakini na sisi tunasema hapa kwa Mkapa tutafanya tunayoyafanya, tutahakikisha wanaondoka wanalia kwa Mkapa.
Hamna ile kusema mnapitia huku kushoto kulia, yale mambo ambayo yanasemekana kwamba kuna yani ushirikina.
Angepita EF akachukua kombe. Yaani ili ufanye hayo, hiyo inaweza kwamba kuna baadhi ya watu wanafanya itikadi.
Kwa nini?
Itikadi ipo. Unafuata tu ile itikadi ya kimila na nini unadumisha. Sawa sawa, eh? Lakini kama angekuwa hayo yanapewa 100%, basi leo hii EF angechukua ligi kuu.
Mimi nataka uwaambie yale maneno yako ya Kizaramo, waambie yale.
Yapi hapa tunasema Kinyakyusa tunasemaje? Kuno kwa kukaja, kuisa ni miena kubuja kitali. Hapa ni nyumbani kwetu. Wakija na nguo zao basi wataondoka uchi.
Mimi nikushukuru Mzaramo.
Haya.
Kama ambavyo nakwambia, unaona mashabiki wa Simba wako eneo hili wanaendelea kupata burudani mbili tatu. Kumbuka sports aid wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nikiwa na Asha Kabuga nyuma ya kamera. Vipi?
Fresh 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 dada.
Na leo umepoa?
Hamna, kawaida kawaida tu kawaida.
Kwanza habari.
Mimi niko poa, niko poa, sijui wenyewe.
Tuko poa. Matarajio yako leo, umekuja uwanjani kushuhudia mchezo wa pili hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba dhidi ya Kaizer Chiefs, ikiwa mchezo wa kwanza mlishafungwa mabao 4-0. Mna mlima mrefu kidogo, lakini mashabiki wengi wa Simba wanajiamini kwamba leo watafunga mabao 5. Wewe kwa upande wako ikoje?
Sisi target yetu leo lazima tuwatoe hawa jamaa, na kama unawatoa lazima ufikishe hizo goli 5. Kwa hiyo tuko sawa sawa, tumejipanga. Nafikiri hatutorudia makosa tuliofanya kule. Nafikiri mwalimu wetu na benchi letu la ufundi limeelewa sisi wana Simba tunahitaji kitu gani. Kwa hiyo wana Simba wenzangu wote wasio na wasiwasi, lolote litatokea, tuombe dua tu, lolote litatokea.
Na nini unaambia wale ambao wanasema kwamba kuna ushirikina umefanyika, sijui nini nini, mambo mengi yanasemekana?
Kila mtu na mtazamo wake. Mpira mimi na imani hauna mambo ya ushirikina. Mimi najua ni jinsi utakavyopanga timu yako utapata matokeo yako vizuri. Kwa hiyo siamini kama kwenye mpira kuna ushirikina. Kwa hiyo naamini kikosi changu kiko vizuri, tutapata matokeo. Kwenye swala la ushirikina kila mtu jua na mtazamo wake, huwezi ukamkataza mtu kivile kwamba asiwe na imani hiyo.
Na watani zenu wa jadi ambao leo wanaishangilia Kaizer Chiefs,
Hawa sasa hivi si washakuwa tena hawana lolote lile la kuendeleza kuhusu habari ya mpira. Kwa hiyo ni haki yao kuwashangilia timu ambayo tunacheza na sisi, kwa maana wao wenyewe hawana uwezo wa kucheza na sisi. Ndio maana hata katika ile mechi tulikuwa tucheze nao wao na sisi hawakutokea zao uwanjani, walikimbia. Kwa hiyo wanaelewa kwamba sisi ni watu aina gani, na ndio maana wanakimbia. Kwa hiyo wana haki kuishangilia timu ya aina yoyote ile ambayo itacheza na sisi, kwa vile wao wenyewe hawana uwezo. Na isitoshe kuna vitu vingi wenyewe walikuwa wameahidiana lazima wachukue ubingwa, Vitu vingi tu walikuwa wameahidiana wao kwa wao, lakini matokeo yake sasa hivi kadri siku zinavyokwenda wanazidi kuona tu kwamba mnyama sisi tunaendelea kunyoka. Sisi hatuna viongozi wa babaishaji, wako makini wanachokiahidi na kweli kinafanyika kwa kweli. Kwa hiyo wale sasa hivi mimi kwenye swala la mpira siku nyingi nilishaachana nao, kwenye mpira wapo.
neno la kuwapa hope wachezaji wakiingia uwanjani, nini wafanye?
Wachezaji wangu tu wakae waelewe kwamba Tushafungwa kule goli 4-0 na tunakuja kwetu, na sisi Mkapa hatujawahi kumtendea makosa. Kwa hiyo natutaka tu wamtendee haki Mkapa na tutendee haki sisi wenyewe vile vile. Kwa hiyo Simba wenzangu wote waliotoka mikoani wale wasiwe na wasiwasi. Tuendelee kuomba dua. Hapa sisi kwa Mkapa, Mkapa sisi tuamtendee haki, wasiwe na wasiwasi aina yoyote. Tutafurahi, tutapata burudani, tuombe dua, endeleze dua, endeleze dua.
Mimi nikushukuru.
Haina maneno.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.